Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Asante. Nakaribisha nyote tena kwa mara nyingine katika chaneli muhimu Yesu ndio Njia. Jina langu naitwa Ishmael Juma-jamaa la mtaani kama kawaida yake. Leo hii ni siku nzuri sana. Watazamaji na wasikilizaji, nawaletea kwanza kichwa ambacho kizuri kinasema. Kichwa kinasema hivi: jinsi wanawake wa Kiislamu wanavyochukuliwa na kunyanyaswa katika ndoa. Narudia kichwa: jinsi wanawake wa Kiislamu wanavyochukuliwa na kunyanyaswa katika ndoa. Kabla sijaendelea, ningependa pia kuwashukuru wale wote wanayeniombea na wanayenisupport, wana subscribe na wale hata wana comment, zile wana comment kwa vizuri na wale hata kwa matusi, zote ni sawasawa, lakini mradi tu ujumbe ufikie ulimwengu. Karibuni, nitafanya sala au dua. Kwa kuwa jina la Yesu ni kubwa na shetani akilisikia utetemeka, nitavua walai yangu hii kofia ili nifanye dua ili Mungu atuongoze mpaka mwisho. Tuombe. Baba, katika jina takatifu la Kristo Yesu Mwokozi wetu, tunakuja mbele zako tukiomba hekima na busara kutuongoza kupitia Roho yako Mtakatifu hadi mwisho tunapoleta somo hili, jinsi wanawake na wanadamu wenzetu, wanawake wa Kiislamu, manyanyaso wanayopitia katika ndoa. Iende kawa watasikia ujumbe huu wakabadilika, wakakusikia wewe Yesu na ukawa ni Mwokozi kabla siku ya kiyama haijafika. Hebu uwe mwenyekiti na wewe mwenyewe unene, unitumie mimi kama chombo, maneno yao yanatoka kwako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Asante. Kichwa kimeeleweka. Wanawake wa Kiislamu ni wanadamu wenzetu kama vile wanawake wa Kikristo vile pia ni wanadamu wenzetu. Hapa kuna ndoa mbili, kuna ndoa ya Kiislamu na kuna ndoa ya Kikristo. Wanawake wa Kikristo kama tujuavyo, wanawake hao wa Kikristo ni watu ambaye Mwenyezi Mungu anawaona ni watu wa maana sana wanapokuwa wanaolewa, tangu ile kuchumbiana mpaka wakati kuonana kwa wazazi, mpaka wakati ile kulipa mahari, na mpaka ile ndoa inafanywa kanisani, na pale wanalishana viapo, nitakupenda wakati wa shida na wakati wa raha. Na mambo yale yanakuwa ni muhimu sana, maana kuungana kwa mwanamume na mwanamke ni mfano mwanamke akisimamia kanisa na mwanaume akisimamia Kristo Yesu. Maneno haya Paulo ameyanena vizuri sana katika kitabu hichi kizuri, kitabu cha Waefeso, Waefeso 5:25. Kwa kuwa ni darasa nitakusomea tu, maana ndio kazi yangu bila kupoteza muda. Na wakati unaposikia hivyo, Mwenyezi Mungu awabariki wote watazamaji pembezoni za dunia. Nimesema Efeso 5 aya yake ya 25 na aya yake nitaenda mpaka hata 33, maana ni darasa, tunataka kuelewa heshima ambaye wanaume wa Kikristo wanavyowapatia wanawake wao na lile penzi wanawapa. Alafu ndio tutalingania na mafunzo ya dini ya Kiislamu vile wanavyochukulia wanawake na vile wanavyowanyanyasa katika ndoa. Inasema namna hivi katika Efeso 5, wale wanafunzi wangu wazuri wenye kupenda kusikia mawaidha na kufuatilizia kwa makini, ndio maana niko makini na wapa haya. Efeso 5 nimesema 25 aya yake mpaka ya 33, nitakusomeeni katika jina la Bwana Yesu. Inasema hivi: enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili kusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Hiyo ni aya yake ya 26 na 27. Aya yake ya 28 inasema hivyo hivyo vivyo imewapasa wanaume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa. Aya yake 30 inasema hivi: kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama Yake ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Aya 32 na aya yake ya mwisho 33 inasema, siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari za Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Umeweza kuona maneno mazuri vile mwanamume wa Kikristo anavyomchukulia mkewe. Na ukiangalia tu hiyo sintasoma katika waraka wa kwanza wa Petro 3 pia aya yake ya 7, unaweza kuta neno linasema, enyi waume muishi na wake wenu kwa hekima na kwa akili, mkimpa mke heshima kama chombo dhaifu. Unaona, mwanamke anatakiwa apewe heshima yake kama chombo kilicho dhaifu. Na nukuu maneno kwa Petro wa kwanza 3:7, vitu kama hivyo. Na utakuta mara nyingi maandiko matakatifu yamemfananisha mwanamke kama kanisa. Kwa mfano, unaposoma kitabu cha Yeremia 6:2, pia Wakorintho wa pili 11 aya yake ya 2, na pia Ufunuo 21 aya yake ya 9 na Ufunuo 12:17. Unaweza kuona Mwenyezi Mungu amempa mwanamke heshima na kumfananisha na kanisa lake. Ndiyo maana yake. Sasa tuachane na Biblia, tunataka kuchimbua buku kama vile tunavyosoma hadithi Koran. Tunaweza kuona vile Waislamu na mafunzo yao wanavyomchukulia mwanamke wa Kiislamu ama wanawake wanaoishi hapa ulimwenguni. Point namba moja. Point nambari moja, mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kufika mahali pa ibada, namaanisha msikitini, na kama atafika kuwe na masharti. Hiyo kama wewe ulikuwa una dini ama wewe Mkristo ujue leo kupitia kiumbe hichi kidhaifu Ishmael Juma, jamaa la mtahani, ujue kuanzia leo mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kufika katika nyumba ya ibada, na kama atafika kutakuwa kuna masharti. Kwanza, kujistiri vizuri, asiwe na mafuta ya kunukia nukia, na hata atapofika pale kuna kitu kwa Kiingereza tunaita partition, yani atakuwa na sehemu yao asionekane kabisa na wanaume, ama wanaume wasimuone kabisa. Kwa sababu gani? Wanahofu mwanamke ataangusha wengi, yani wanaume watawatamani wale wanawake, alafu mambo ya ibada haitakuwa tena. Hivyo ndio wanawake wa Kiislamu wanavyochukuliwa namna hiyo na mafunzo ya Kiislamu. Leo usikie hivyo kama hujui. Yaani mwanamume wa Kiislamu pale msikitini atapomuona tu mwanamke basi, yaani inamaanisha hata dua zake hazitafika, ama mwanamke atachangia mwanaume wa Kiislamu kuanguka. Ambapo ukiangalia ni tofauti sana na Wakristo, wanakaa pamoja kama mtu na dadake, kama vile tunavyosoma pia katika Biblia Wagalatia 3 ukianza 26 29. Nikusomee tu kwa faida msikizaji, usione huyu ni mwalimu wa kubatisha, bali ni mwalimu anayenena yaliyo kweli ili uyazingatie, ujue ni kitu gani kinayejiri katika dini hii ya Kiislamu. Tuangalie katika Wagalatia 3 vile nimesha kujuza, aya yake ile ya 26 29 inasema hivi: kwa kuwa nyinyi nyote, unaona, nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, yani Myahudi huyu ni mtu asili kutoka nchi ya Israel, Myunani ni mtu wa mataifa kaa sisi wa Kenya, wa Tanzania, Waganda, wa Rwanda, wa Zaire, wa South Africa na watu wote dunia nzima, hata wazungu. Hapana mtumwa wala huru, hata wale watumwa huru. Hapana mtu mume wala mtu mke. Yaani unaona hakuna tofauti, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama nyinyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. That is wonderful good teaching as Christian. That's why I like Christian more than other denomination under the heaven. Can you see now the way Christianity is good teaching? Okay, let us continue. Kwa hivyo mwanamke wa Kiislamu katu haruhusiwi kufika katika ibada, na kama atafika, kama nimekuambia, sineni kwa nafsi yangu wala kwa kuchukia dini ya Kiislamu. Hapa ni darasani tunajifundisha, ujumbe ufike, alafu kwa upendo mtu anaamua mwenyewe. Ukiona mafunzo ya Kristo ni mazuri, Wewe unavuka mpaka tu, tunasaidia kutangaza jina la Yesu ulimwenguni kote. Lakini kama utaona ufai kwa upendo, pia unaruhusiwa baki hapo, uendelee kupata manyanyaso, lakini kiama kinakuja, Yesu anabaki Mwokozi na Bwana. Kitabu hichi kinaitwa Mkweli Mwaminifu, kama vile Mkweli Mwaminifu inasema, na mimi pia ni mwaminifu na kuonyesha kitabu hiki si cha Wakristo, ni cha kitabu cha Waislamu na kinahitajika na pia kinapatikana katika maktaba za Waislamu. Kiangalia kimeandikwa na shehe huyu ambaye, hebu nikusomee tu ili uone si chetu. Waislamu maana wana uongo mwingi, wanaweza kubadilika wakasema si chetu, maana ndio kazi yao uongo. Inasema hivi: Mkweli Mwaminifu, maneno ya Bwana wa mitume swala leo Waislamu. Hii ni juzuu ya kwanza na ya pili, kimetungwa na Sheikh Saidi Musa Al-Kandi, chapa 21, juzuu ya mwanzo na ya pili, 1439H into bracket minus 2018 into bracket, vitu kama hivyo. Hiki hapa na kusomea ukurasa wake wa 62 na 63, uone si maneno yangu, mwanamke vile anazuliwa kufika katika nyumba ya ibada. Lakini hapo nawaulizeni swali Waislamu, mnanena manabii wote wale wametajwa katika Biblia walikuwaga Waislamu. Mbona hatujaiona katika manabii wanawake akibaguliwa akiwekwa kando? Mbona ni nyinyi tu wakati Muhammad amkuja na hii dini? Waislamu mna kesi ya kujibu na mnajigonga gonga wenyewe na mafundisho yenu. Yaani nawaonea huruma, nasikitika na ninashangaa sana. Mnadai manabii wa kitambo wote na mitume hata Yesu walikuwaga Waislamu kulingana na mafunzo yenu. Lakini tukiangalia pia mafunzo yenu yanawatenga wanawake. Sasa tunashangaa na tunaweza kuona manabii wa kale walikuwa wanachangamana pamoja na wanawake katika nyumba za ibada. Hebu tusome tu tudhibitishe kweli vile nimesema. Kitabu hichi ni ukurasa wake wa 62 na 63, hadithi nambari 116 na hadithi nambari 117. Hii hadithi ni kubwa, lakini kwa sababu Waislamu wanapenda ukweli na wanataka kusikiza, wasione maneno yangu ama kuwasomea gazeti ama mgomba. Kazi yangu kama Ishmael Juma imetoka msikitini kufundisha ulimwengu. Nitasoma tu bila kibarua, bila jasho na bila chochote. Nitakusomea vile nimekutajia. Na kinaanza na kichwa inasema, sala za wanawake katika nyumba zao ni bora kwao, na wakitoka msikitini basi watoke wamejisitiri sana kwa nguo za mitandio shungi. Sasa nikusomee, ni kazi kubwa lakini nitaisoma. Inasema hivi, hadithi hii, nusu ya hadithi inakataza wanawake kusali msikitini pamoja na wanaume, na nusu yake imeruhusu lakini kwa masharti. Na wanavyoni wameitilia nguvu sana kukataza wanawake kuja msikitini, wasali majumbani, ila katika misikiti miwili mitukufu wa Maka na Madina. Na mwanzo wa hadithi hii inaonyesha wazi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza wanawake kwenda msikitini, na vile vile hadithi nyingine za Mitume sallallahu alaihi wasallam akataza wanawake kupaka mafuta mazuri. Unasikia mwanamke wa Kiislamu usijipake mafuta mazuri. Wanawake wanapokwenda kusali ikiwa msikitini au majumbani, mwanamke akitaka kusali basi kajipaka mafuta mazuri, lazima anawe yatoke yale mafuta mazuri. Ama mwanaume amehimizwa kujipaka mafuta mazuri akienda msikitini. Yaani unaona, mwanaume ajipake mafuta mazuri lakini mwanamke asijipake. Kuhusu makatazo ya wanavyuoni kukataza wanawake kwenda msikitini, wameitilia nguvu kuwa nusu ya mwanzo ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliyoitaja hapo, ambayo inasema sala za wanawake katika nyumba zao ni bora kwao. Neno hili ni la kukataza. Kwa upande pili, imetiliwa nguvu sana hadithi ya Bi Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Bibi Aisha, ingelikuwa kaona Mtume wa Mwenyezi Mungu ameoana wayatendayo ya wanawake wanapokwenda misikitini kama tunavyoyaona sisi, basi Mtume angeliwakataza wanawake kwenda msikitini. Maneno haya kuyasema Bi Aisha baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa upande wa Tatu, imetiliwa nguvu zaidi kukataza wanawake kwenda msikitini kwa hadithi ya Mtume mwenyewe kasema. Ushasikia hiyo? Nimekusomea ukurasa wake wa 62 kitabu hiki, hadithi nambari 116. Unaweza kuona mwanamke asalie nyumbani, na kama ataenda msikitini kwa masharti, ajisitiri vizuri na asijipake mafuta mazuri, ila kujipaka mafuta mazuri ni kwa mwanaume pekee, jambo kama hilo. Sasa tuangalie tena, nimesema nitakusomea, ni kazi kubwa, lakini mimi nitakusomea tu ili upate elimu, uone vile wanawake wanavyochukuliwa. Lakini umeweza kuona kanisani wanachangamana, hamna neno, ni mtu na kakake, wanachukuliana mtu na kakake, mtu na dadake. Tuangalie hapa, hadithi inaendelea kusema katika ukurasa huu wa 63, hadithi nambari 117 inasema hivi: bora ya msikiti ya wanawake ni ndani ya nyumba zao. Umesikia? Bora ya wanawake msikiti wao ni huko nyumbani kwao, si kwenye msikiti. Kama mwanamke wa Kiislamu unanisikiza, usione maneno yangu haya. Nisome hadithi yote kwa ukubwa. Inasema hivi: hapo yaonyesha wazi kwamba wanawake wamekatazwa kwenda msikitini na ni bora kwa wanawake kusali majumbani mwao kwa kuepukana na shetani, ili watu wasielewe na kupata sababu ya kuangukia katika mambo machafu ya kuzini. Naona mambo kama hayo ndio wanavyuoni wametilia nguvu sana kukataza wanawake kuja msikitini kusali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kuwa mwanamke sala yake nyumbani kwake atapata fadhila kwa kila sala moja daraja 25. Kama vile mwanaume akisali sala ya suna nyumbani kwake ni bora kuliko fadhili. Suna ya nyumbani atapata daraja 25, na fardhi nyumbani kwa mwanamume atapata sala moja kwa daraja moja tu. Ama akisali msikitini jamaa atapata daraja 25. Unaona, mwanamke akisalia nyumbani sala yake atapata daraja ngapi? 20 na ngapi? 25. Na mwanaume daraja 27 akisali msikitini. Kwa hivyo unaona bado inatilia nguvu mwanaume ndio aende msikitini. Kwa mwanaume kuja ewe Mtume, hebu nirudie hapa, daraja 27 kwa mwanaume. Sasa kuna hadithi nimepewa hapa. Kaja mtu mmoja kipofu kamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi ni kipofu na sina mtu wa kunileta msikitini. Je, utanipa ruhusa nisali nyumbani kwangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu. Alipoinuka yule mtu kuondoka, akamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza yule mtu, je, unasikia adhana inapoadhiniwa? Akasema yule mtu ndiyo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima uje. Ushasikia, hata kama yeye ni kipofu, lakini anaposikia adhana na masha lazima aje msikitini. Yaani hakumruhusu asali nyumbani, bali aje msikitini asali jamaa, maana yake. Lakini mwanamke huko huko. Umeona sasa katika nyumba ya ibada vile mimi ninavyoona Mwenyezi Mungu abague mke ni nani, abague nani. Na pale mimi naona kinacholeta pale watu ni ibada, si zinaa. Hata kama mtu atakuwa na lengo lake, lakini si kumzuia. Unajua hata maandiko yanatuambia walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Kusoma ile Mathayo 22 aya yake ya 14. Lakini huwezi kukuta eti pale uzuie mtu eti usije kwa kuwa ukikuja utaangusha wengi. Hapana. Maana kuna wengine wanakuja kwa sababu ya ibada, hiyo iko wazi kabisa. Na kuna wanawake watiifu, na vile tumeona Biblia imetangulia kumtukuza mwanamke sana, ikampa heshima. Na wanawake tuko tunaona katika upande wa Kristo wanachangamana kanisani na wanaume wao bila wasiwasi. Hiyo ni sehemu ya kwanza, uone manyanyaso ya mwanamke wa Kiislamu vile anavyochukuliwa. Pointi nambari 2, mwanamke wa Kiislamu. Hebu tuangalie kwanza, nataka kutilia hapa mkazo, maana watasema mbona manabii hatujaona huko nyuma walikuwa wakisema. Hebu tuangalie kitabu cha Nehemia, Nehemia 8. Ziko nyingi, lakini natoa mfano tu ili kuweka misingi kamili vile wanawake wa Kikristo walikuwa wanachangamana pamoja. Tumeona kule katika Wagalatia 3:26-25, na tudhibitishe pia hapa. Hata ukisoma pia kitabu cha Luka 13, ukisoma 10 na 12 unaweza kuona Walikuwa wanakaa pamoja hekaluni. Sasa hebu tuone hapa napo katika Nehemia 8 kwa wale wananifuatilizia, 8 aya yake ya kwanza na tatu inasema hivi: na watu wote wakakusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji, wakamwambia Ezra mwandishi akilete kitabu cha Torati ya Musa Bwana aliyowaamuru Israeli. Naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake, la wanaume na wanawake, la wanaume na wanawake, na wote walioliweza kusikia na kufahamu, siku ya kwanza ya mwezi wa saba. Aya yake ya 3 inasema, akasoma umo mbele ya uwanja uliokuwa ukikabili lango la mji tangu mapambazuko hata adhuhuri, mbele ya hao wanaume na wanawake, na wale walioweza kufahamu, na masikio ya watu wote wakasikiliza katika kitabu cha Torati. Umeshaona, walikuwa wanakaa pamoja wakati wa sala ama mambo ya ibada. Hebu tuachane na hayo sasa, tunaenda kipengele kingine, jinsi mwanamke wa Kiislamu anavyonyanyaswa. Hebu angalia mafundisho ya Bwana Muhammad. Tunataka kuangalia katika mafundisho ya Bwana Muhammad. Tuangalie sura ya ngapi? Sura ya 4, hii kwa Kiarabu inaitwa Suratul Nisa, aya yake ya 30. Hebu sikiza tu mafundisho ya Bwana Muhammad, ambapo utasikitikia sana wanawake hawa wa Kiislamu mnapowaona tu wanatembea majirani zenu, wanakumbe wanabeba mambo mazito sana, na wewe Mkristo ama wewe ambao una dini uyafahamu, ambaye masaibu au wanawake wa Kikristo wa Kiislamu wanapitia. Nitakusomea Quran sura ya 4, sura Nisa ya 34. Sikiza maneno haya yanasema hivi. Nitakusomea kwa jina la Allah na Muhammad ni mtume kwa imani ya Kiislamu. Inasema hivi: wanaume wawe ni walinzi wa wanawake, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine, na kwa sababu ya mali zao wanaozitoa. Basi wanawake wema ni wale wenye kutii, wanaojihifadhi hata wasipokuwapo waume zao, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewaamrisha wajihifadhi. Na wanawake ambayo wanaouasi wao kwenu waonyeni na waacheni peke yao katika vitanda na wapigeni. Imagine, hata kama mwanamke asiyokuwa mtiifu ni muasi jamani, apigwe. Sasa Waislamu ni waulizeni kwa unyenyekevu, kwa upole. Najua tuko darasani na tunajifundisha, na wewe unaweza pata mengi sana muhimu kutoka kwangu, na mimi pia naweza kupata muhimu sana kutoka kwako. Nikuulize, katika manabii wote wale mnaowafahamu 124,000, na hao wote wanapatikana katika Biblia apart from Muhammad, ni nabii gani aliyefundisha hata katika Biblia, kitabu cha vitabu vya Agano la Kale na Agano Jipya? Hebu tuambie ni mafundisho gani, hata kama kuna wanawake walikuwa kwa waasi kweli ndani ya Biblia, hebu niambie ni nabii gani ambaye amefundisha mwanamke apigwe? Hata Mungu amefundisha mwanamke apigwe, hata Yesu afundishe mwanamke apigwe. Mbona Waislamu, mbona haya mambo hamyaoni? Eti wanawake wapigwe. Wapigwe. Anasema na hao wanawake ambayo mnaona uasi wao kwenu, waonyeni na waacheni peke yao katika vitanda na wapigeni. Yani waachwe peke yao katika vitanda, tena wapigwe. Yani hata kile kitendo cha ngono hata wasishughulikiwe tena. Baada ya hapo adhabu nyingine wapigwe. Na kama wanakutiini, msiwatafutie njia ya kuwahudhi bure. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye aliye juu na mkuu. Haya, nimemaliza haya, msiseme nimesoma nusu. Nasikia hiyo maneno, wanawake wapigwe. Hii imebeba vipengele vingi, lakini wapigwe na waachwe vitandani peke yao. Hakuna nabii ameifundisha mwanamke apigwe. Hata kama mwanamke tunajua ni wanadamu wana udhaifu mwingi, mwanamke apigwe. Hii na unajua mtume anaposema kitu, Waislamu wote wanaamini maneno ya Allah na wanaamini ya kwamba ni mtume amesema na wanatii. Hey, yani kwa utiifu, maana ni Allah amesema mwanamke apigwe. Wanawake wa Kiislamu, poleni sana. Na hapo hapo nitaongezea hadithi hino hapa.
Katika kitabu hichi cha Alulu Almajan na pia hadithi inapatikana katika Al-Bukhari, nataka nikuambie kitu. Kitabu hiki hichi hapa kwa ushahidi, msije mkasema ni maneno yangu na kionyesha kwenye kamera ili ukweli. Mkigombana huko mwanze fitina, matusi juu yenu, mkianza maandamano kama kawaida yenu, shauri zenu, vitabu ni mashehe wametuandikia. Ndio mara nyingi nasema hawa mashehe wa Kiislamu wote dunia nzima na wasomi, kongole, maana nyinyi bila kuandika na kuhifadhi hatungeyajua haya. Na hii ndio kuhifadhi imani ya dini mpaka kiama, maana kama hakunga kuwa na vitabu hatungeweza kuifahamu imani ya dini ya Kiislamu hata ya Kikristo. Haya tunasoma. Sikiza tena mafundisho ya Bwana Muhammad hapa. Anasema mambo haya. Hadithi ya Abu Huraira, huyu ni bingwa wa hadithi, ana hadithi nyingi sana zaidi ya 5,000 huyu Abu Huraira, baba wa mapaka huyu. Anasema, amesema Mtume, sijakusomea kwanza hii kitabu, natakaga ushahidi. Nikuoneshe ni Alulu Almajan, na hadithi inapatikana pia katika Bukhari. Alafu ni ukurasa gani? Nikusomea ukurasa wa 498, vitu kama hivyo, hadithi nambari 912, na pia inapatikana katika Al-Bukhari hadithi nambari 122 juzuu ya 7. Yani hadithi 121 volume 7. Nitakusomea katika jina la Allah Mungu wenu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mnaye mwenzi. Inasema hivi. Habari hadithi ya Abu Huraira, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, mwanamke kama ataki usiku kucha, kama atabaki usiku kucha hali ya kuwa ameliama godoro la mumewe, basi atalaaniwa na malaika mpaka atakaporejea kitandani kwa mumewe. Haya, umesikia mambo ya Bwana Muhammad. Yaani mwanamke tu kiama tu godoro la mume wako ukae kando. Hehe. Utalaniwa na malaika, utalaniwa na malaika mpaka wakati utarejea kwa mume wako ulale naye pamoja. Sikiza niwaambieni, mimi si nabii, mimi si mtume, mimi ni mwanadamu tu, lakini kuna pia akili tunayo na pia Yesu ametufunulia. Hawa wanawake, ngoja nikwambie, hata kama ni wake zetu, mimi pia nimeoa, hata kama ni wake zetu tusaidiane hapa. Hawa wanawake pia ni wanadamu na pia wanachoka. Si kila saa tu mwanamke anaweza kutaka kitendo cha ngono, hapana. Mwanamke kuna wakati anachoka, kuna wakati pia yuko katika hali zake zile za nini, za kuona damu. Pia saa zingine mwanamke hata anaweza kuwa na afya yake, lakini hana ile tunaita moods. Sasa pia utamheshimu zile haki zake. Akisema leo hapana, mwache. Akisema basi leo hata kama ni hivyo basi anaona unamsumbua, akisema nitalala kando, mwache alale kando. Maana kitendo kile cha ngono mpaka nyote muwe na good moods ndio mtaenjoyia, mtafurahia. Maana ndio Mungu ameumba hivyo. Huwezi kwenda kwa mwenzako ataki mpaka umlazimishe, hata kama hadithi hizi zinasema namna hiyo, hapana. Hii mimi kivyangu naona ni kauli ya Mtume ili kuwagandamiza, ili hata kama wamechoka ama wajihisi wakubali, maana watakuwa na hofu ya kwamba watalaniwa. Hivi ni viumbe pia vinachoka na ni wanadamu. Na pia sangine kuna good mood, sangine hawana good mood, na pia sangine wanagonjeka. Sasa kuna kitu hata sangine kama anaumwa na kichwa, tumbo, akikwambia wewe mwanaume pia ni paka lazima. Sasa ni paka lazima ufanye hiyo kitu? Hapana bwana. Tutumie akili ya ina darasa. Hao ni viumbe kama vile wewe, hata saa zingine unaweza kuwa una mood, ni mgonjwa ama umechoka. Pia wewe sasa, kwani wewe pia utaki useme kama unaona naye akuelewi, uame godoro lako, wewe pia utalaniwa hata na malaika mpaka urudi kwa kitanda cha mume wako. Waislamu bwana, tumieni akili. Mtume Muhammad pia alikuwa na madhaifu yake, na pia alikuwa sehemu nyingine anajipigia debe kwa upande wa wanaume ili kuwadhulumu wanawake. Hiyo mpende mkatae, tumeona hadithi nyingi ziko hivyo. Sasa unaona hadithi kama hizi. Haya, tuachane na hiyo dhuluma ambayo wanawake wa Kiislamu wanapitia. Tuachane na hiyo, tumetoka hapo. Twende sehemu nyingine, tuangalie tu kwa utaratibu jinsi wanawake hawa wa Kiislamu wanavyopitia. Haya, mafunzo ya Bwana Muhammad. Siku moja Wayahudi walikuwa wamekongamana na maswahaba wa Bwana Muhammad. Maswahaba wa Bwana Muhammad wakasikia hadithi za Wayahudi. Wayahudi wakawa wanasema mtu akimuingilia mke wake sehemu ya nyuma ama katika nyuma yake, sehemu ya nyuma, atazaa watoto makengeza.
Kwa wale ambao bado mjajua makengeza nini, ni watu ambao wana macho kasoro kidogo, ambao unaweza kuona na angalia upande kumbe ndo anakuangalia wewe. Hasa Wayahudi ndio. Tutaangalia pia vitabu vyenu hapa. Mimi nilikwambia mara nyingi ukiona vitabu viko vingi kwa kabati zaidi ya vitabu hata 20,000. Lakini mimi nabeba chache tu kwa sababu mimi ni msomi, nataka kuelimisha ulimwengu, dunia ili tuelewe. Angalia hadithi hii. Angalia hadithi hii. Alafu mtume vile alivyokuwa huyu nabii wenu vile alivyokuwa ni mwerevu na mjanja, hapo hapo akadai hata aya imeshuka, yani ya kutia msingi mafundisho yake, ili ndio watu wajue ni kweli. Na bila shaka hata Waislamu wa zama hizi nyinyi pia mnaona ni ukweli kabisa. Yaani mwanaume wa Kiislamu yaani unaweza kumuingilia mke wake utakavyo, ni kama shamba lako. Sijui tunaelewana, tuko pamoja darasa, tuko pamoja. Nakwambia wananiitaga Ishmael Juma-jamaa la mtaani. Hebu tusome hadithi hii. Inasema hivi, inapatikana katika kitabu hichi cha Lulu al-Marjan hadithi ya 911, na pia katika Bukhari inapatikana ni hadithi nambari 51 juzuu ya 6, yani Suna 51 hadith volume 6. Inasema hivi, hadithi ya Jabir amesema Mayahudi walikuwa wanasema kama utamuingilia kwa kupitia nyuma yake mtoto atazaliwa makengeza. Ikateremka. Wake zenu ni kama konde zenu, basi ziendeeni konde zenu mtakavyo. Hadithi ya Jabiri, nitarudia hadithi ya Jabiri amesema Mayahudi walikuwa wanasema kama mtamuingilia kwa kupitia nyuma yake mtoto atazaliwa makengeza, ila ikateremka, yani hiyo ni aya. Wake zenu ni kama konde zenu, basi ziendeeni konde zenu mtakavyo. Hebu hii ni Qurani sura ya ngapi? Hebu nisome direct kwa Qurani ili Waislamu waone. Mara nyingi wanasemaga hadithi hawaziamini sana mpaka waone aya ndani ya Qurani. Hebu tuone 220 na ngapi? 223. Hii hapa Quran sura ya pili inaitwa Al-Baqara kwa lugha ya Kiarabu. Aya ya 223 inasema wake zenu ni kama konde zenu, basi ziendeeni konde zenu mpendavyo. Na tangulizeni wema na nafsi zenu, na mcheni Mwenyezi Mungu, na jueni kwamba mtakutana naye Mwenyezi Mungu, na wapashe habari njema walioamini. Angalia hii aya imebeba vipengele vingi. Wake zenu ni kama konde zenu, basi ziendeeni konde zenu mpendavyo. Hapo ndio kuna misingi na kuna hoja. Sijui tunaelewana Waislamu. Mwanamke wa Kiislamu unasikia vitu kama hivyo. Kwa hivyo hapo ulipo hapo nyumbani wewe hauna amri. Hauna amri. Mwanaume akisema leo, sijui hata mambo mengi naona haya kufafanua, maana ni katika mtandao, lakini nafikiri mwenye hekima ameelewa. Kwa hivyo mwanaume wa Kiislamu leo akisema nataka hivi, nataka hivi, we hauna amri. Mtume amesema na Allah amesema, we tii tu vile Qurani imesema. Hebu niambie vitu kama hivyo. Qurani ndio hii nimesoma, msiseme nimesoma kitabu kingine, gazeti, Ama nimesoma maganda ya mti ama karatasi, Hii hapa. Na bila shaka wale wananifuatilizia hasa wasomi wa Kiislamu mnajua ni hivyo hivyo inavyosema, sijaongeza kitu. Hilo ni jambo lingine ambalo linasikitisha sana. Jambo lingine ndio hii, mwanamke wa Kiislamu anavyochukuliwa. Hii ni jambo nambari 4. Mwanamke wa Kiislamu anachukuliwa na vitu ambapo hatari, yani anafananishwa na vitu ambavyo vinazuia sala, vitu kama vitu vya ushetani. Yani inamaanisha hivi, yani Muislamu wa kiume anapokuwa anasali kuna vitu vitatu ambavyo vinakata sala yake. Kitu cha kwanza kabisa mwanaume wa Kiislamu kukata sala yake ni mwanamke. Ya pili ni mbwa. Ya tatu ni punda. Sasa ndio huo tunashangaa, mbona Muhammad kawaonea wanawake wa Kiislamu? Kwa nini amfananishe mwanamke Ati mwanamke anaweza zuia sala, mwanamke afananishwe na mbwa, analinganishwa na zile vitu ambavyo vinaweza zuia, yani vitu vya kishetani shetani. How? Wakati mwanamke Mungu amemuumba very beautiful, wakati mwanamke anafananishwa na kanisa, wakati mwanamke Mungu anasema aheshimiwe, wakati mwanamke anajulikana kama ni kiumbe ambapo hata Mungu alipokuwa anamuumba Adam alimuacha vitu vingine vikapewa wake zao, lakini mwanadamu alionekana na upweke. Katika Mwanzo ile sura ya 2 aya 18, Mwenyezi Mungu akasema si vyema mtu huyu awe peke yake. Yani this is our partner. Yani mtu anakuja kutusaidia. Na mimi ningelikuwa ni Mwenyezi Mungu ningejaribu siku moja kuwaondoa wanawake wote ama watoto wa kike wote duniani. Mungeona vile nyinyi wanaume mungebaki na upweke ama boring. Ndio mjua wanawake ni muhimu sana ambao watu wanawachezea. Yaani kumfananisha mwanamke na vitu ambavyo vya kuzuia sala. Kwa nini? Mbona sisi tuko kanisani nao na ambao tunasali nao tu na sala inafika? How? Muhammad jamani, hapana. That's why sometimes mafundisho yenu tunashaka ya kwamba Muhammad wewe si mtume wa Mungu. Maana umeleta vitu tofauti sana. Viumbe vya Mwenyezi Mungu eti unasema mwanaume wa Kiislamu akisali akiona tu mwanamke sala inakatwa. Akiona punda sala, akiona mbwa. Si maneno yangu. Kitabu gani hichi? Bulughul Maram. Kiko wapi hicho kitabu? Usione mimi nasingizia. Najua hapa ni ushahidi. Vitabu vya Kiislamu viseme, mimi ninyamaze kimya. Kiko wapi hicho kitabu? Bulughul Maram. Tuangalie ukurasa wa 105. Ukurasa wa 105, hadithi nambari 184. Tumefika ama bado? Kitabu hichi ni kizuri sana hichi. Kitabu hiki ni kizuri sana na nitakuonyesheni Waislamu, msione ya kwamba naongea maneno yangu mimi kwa nafsi yangu. Hiki hapa Bulughul al-Maram. Hii hapa kitabu chenu hichi hapa kimeandikwa na mashehe wasomi maulama itajika, ili mjue si mambo yangu. Kwa upendo na kwa hekima na kwa unyenyekevu mjue ya kwamba mafundisho ya Bwana Muhammad dhidi ya wanawake kweli ni kuwaonea na kuwanyanyasa. Na ndio maana niko hapa, utapoona mtandao huu mwanamke wa Kiislamu na kusisi kwa lazima. Najua mnapenda dini yenu, lakini uvuke tu sakafu. Yesu abaki Mwokozi, Bwana kuja huku mahali utaheshimiwa kuliko kufananishwa na mbwa na kufananishwa na punda. Hii hapa hadithi nambari ngapi? Ukurasa wa 105, hadithi nambari 184 inasema hivi: Abu Dhar amesimulia Mtume amesema, swala ya mtu Muislamu inakatwa na vitu hivi inapokuwa mbele yake, hakuna kitu mfano wa mwisho wa mnyama katika unene. Ya kwanza ni mwanamke, wa pili punda, na ya tatu ni mbwa mweusi. Kwa hivyo Muislamu unaposwali tu, ukiona mbwa mweusi uone punda, ukiona mwanamke sala yako imekatwa, haiendi popote. Sasa kwa nini asitoe tu mwanamke aweke tu huyu mbwa mweusi na punda tu mambo yaishe? Kwa nini mwanamke anaingizwa ndani? Na ni mwanadamu na anastahili kwenda mbinguni pia, aione pepo. Muislamu jamani, mafundisho ya Bwana Muhammad mengine muyakague, msione ya kwamba tunamuonea mtume wenu, na hiyo tushaangalia. Vitu vingine vya kusikitisha katika ndoa na manyanyaso ya Kiislamu ni tunamchunguza sana Bwana Muhammad. Katika kitabu hiki na pia hadithi katika Bukhari tunamuona Muhammad anamuoa Aisha. Aisha alikuwa mtoto wa Abubakar, na Muhammad kulingana na ushahidi wa Aisha mwenyewe anasema Muhammad alimuoa akiwa na miaka 6. Sasa ndio mimi najiuliza, hii ni ndoa ya namna gani hino? Ndoa hino ni ya namna gani? Mtoto wa miaka 6. Sasa mimi huwa nashindwa, hata naleta enzi za sasa. Ndio kitambo mtasema labda ilikuwa inakubalika, lakini kuna babu yangu alikuwa akiniambia maneno haya. Ananiambia kitambo hata ulikuwa ukiona mtu ana miaka 50 ama mtu ana miaka 40 bado mtoto sana. Hata ndo anajifundisha kubeba maji na mkebe ama na nyungu, vitu kama hivyo. Maana watu wa kitambo si kama sisi, sisi tunakula vitu vya mafuta, tunakula vitu vingi. Unaweza kuona tunazeeka haraka. Hata unakuta watoto wa siku hizi wa miaka 12 hata wa miaka 11 wanaanza bale, hata wanaweza tia mtoto wa kike mimba, vitu kama hivyo. Mnaelewa, hakuna kitu nitawaficha mimi. Ushaona? Watoto wa kitambo walikuwa wanakaa, unakuta mtu anaenda katika ndoa bado bikira, hata hajui mume.
Miaka kitambo, na watu wanaishi miaka nyingi kwa sababu walikuwa wakitembea na kula vitu vya asili, wako sawa. Lakini siku hizi kwa sababu vyakula vyetu, magonjwa, hewa tunavuta si safi, eh? Maji yanawekwa mabomba, moshi za magari, za mitambo, vitu kama hivyo, vyakula vya kemikali, GMO, vitu kama hivyo vingi tu nasababisha hata watoto wanakuwa haraka, akili na kwa ujanja ujanja mwingi, watoto wanajua simu, kompyuta, nini, mpaka tunazeeka haraka. Lakini sasa unaweza kuona ya kwamba zama zile, kama vile nitafata mafundisho, nitanukuu mambo ya mababu zetu, wanasema hata mtoto wa miaka 40 enzi hizo, miaka 50 alikuwa bado ni mdogo sana, maana watu wako wanaishi zaidi ya miaka 200, eh? Kama tukirudi huko back to Eden, unaona kama Adam aliishi miaka mia ngapi? 930. Nuhu na akaishi miaka 950. Methusela akaishi miaka 969. Vitu kama hivyo. Wakina Ibrahim waliishi miaka 175. Unaona vitu kama hivyo. Watu waliishi miaka nyingi sana, kwa sababu wale watu walikuwa wanakula vyakula vya asili, wengine walikuwa wanamcha Mungu. Hata ingalaa huko Afrika kwetu nuru ilikuwa haijafika, lakini mababu zetu Mungu aliwapatia neema na hekima pekee. Sasa ndio tunakuja back, huu mtoto wa miaka 6 enzi hizo za Bwana Mtume Muhammad. Alafu Muhammad mwenyewe ninaangalia akimwoa Hadija. Hadija alikuwa na miaka 40, Muhammad akiwa na miaka 25. Unaweza kuona pia Hadija alikuwa mkubwa, amemshinda Muhammad ya miaka 15. Sasa Muhammad huyu anaoa mtoto wa miaka 6. So Muhammad alikuwa ni mkubwa sana, ni kama mtoto ameolewa na babu yake, ama baba ameoa mtoto wake ule last born kitenda mimba. Hii kitu Waislamu najaribu kujitetea sana. Mnasema oh, hata Yusufu alimuoa Maria. Hakuna kitu, maandiko yanatuambia Maria alikuwako nani? Mwanamwali amepozwa na Yusufu. Mwanamwali ni msichana mkubwa, ashajua hata amekomaa na ngoja kuolewa tu. Ndio maana ya mwanamwali. Kusoma kitabu cha Luka 1 ukianza 26 hadi 30 utaona vitu kama hivyo. Na kama ni habari ya Isaka na Rebeka, kusoma Mwanzo ile 60 na ngapi ile, utakuta Isaac na nani pia na Rebeka. Utakuta Rebeka alikuwa pia ni mtu mkubwa, maana alikuwa anajua kwenda kuteka maji, kulisha ile mifugo za baba yake, vitu kama hivyo. Na unakuta Isaac pia alikuwa mkubwa. Hapa hakuna msitu wa kujificha. Tutaje, mwalimu mmoja ananiambia ama mchungaji mmoja anasema let us say a spade is spade, spoon is a spoon and a jembe is a jembe and a sufuria is a sufuria. Hakuna kuficha ficha, ho hata mtume sijui nani Yusufu. Yusufu akuoa Mary ama Maria akiwa na miaka michache. Huu ni mtume wenu tu, miaka 6. Hata ndio mimi nashindwa, hii ni ndoa ya namna gani ino? Ukisoma vitabu vingine vya hadithi vya Kiislamu naambiwa, lakini hata kama alimuona miaka 6 alingoja mpaka avunje ungo afikishe miaka 10. Hata mtoto wa miaka 10 jamani. Hata najiuliza huyu Muhammad alikuwa anamshika vipi, anajikunja vipi, anapiga vipi press up? Vitu vingine bwana Waislamu, kama vitu hivyo kwa vinapatikana katika vitabu vya Kikristo, hata sijui tungejificha wapi. Mungetuzoma, mungetukemea, hata sijui vingekuwa. Vitu hivi vinapatikana kwenu, lakini nyinyi ndio mnasema hukufai huko, kujeni huku. Hapana, huko huko na mafundisho yenu, sisi hatutaki. Maana saa hii jaribu tu, hata wacha huyu mtoto wa miaka 6, nenda kwa mtoto chini ya miaka 17, uone vile serikali ya Kenya itakupeleka mbio. Kabla serikali ya Kenya kupeleka mbio, mzee wa mtaa, shirika za kutetea watoto na wakina mama FIDA, utajua ujui. Sasa nashindwa huyu mtume akakuwa vipi kaoa mtoto wa miaka midogo hivi? Haya, tuangalie ni kweli alioa huyu mtoto wa miaka hizi, ndoa ya bwana mtume na Aisha. Tuangalie Aisha anasemaje, ili tutafute ushahidi huo, sije akasema tunasingizia. Hadithi nambari ngapi? Hebu tuangalie katika kitabu hiki cha ukurasa wa 484. Ukurasa wa 484. Tuangalie habari hizi ili wasiseme hata huo ni uongo, ni uongo, hatujaisikia. Tunataka confirm, msiseme sisi tunasingizia. We want to confirm here. 484. Tuangalie, tudhibitishe ni kweli ama tunasingizia kweli.
Hii hapa hii ukurasa wa 484, hadithi nambari 897, na hadithi hii pia inapatikana katika Al-Bukhari hadithi nambari 234 juzuu ya 5. Hayo sikia tu. Hii ni hadithi kubwa, lakini nitakusomea ile point ile uone kweli maneno haya ni ya kweli, jinsi mafunzo ya Kiislamu yanavyonyanyasa wanawake na vile wanachukuliwa katika ndoa. Inasema hivi. Hadithi ya Aisha, tena ni Aisha mwenyewe anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amenioa nikiwa binti wa miaka 6, tukaja Madina. Nafikiri ujumbe umefika. Hii ni message sent. Ujumbe umefika. Mtoto wa miaka 6. Hii ni kweli kabisa. Katika umma wa Kiislamu vitu hivi vinatendeka na wanafichana wenyewe kwa wenyewe, hawataweza sema. Maana unajua serikali ikijua itawapeleka mbio vitu kama hivyo, ambapo si vizuri kabisa. Mpatie mtoto haki yake akue, asome, ajue maisha, alafu ndio mambo hayo. Maana mtoto wa miaka 6 ni mdogo sana, tukilinganisha na sasa ni ngumu sana. Hiyo ni sehemu nyingine. Haya, tuangalie mambo mengine ya muhimu hapa. Tuangalie hii sasa ni maneno ya kusikitisha sana. Hizi ni jinsi Mtume Muhammad alivyomwacha mwanamke kwa sababu ya nini? Yaani vile anafundisha talaka na mambo ya ndoa. Hapa anataka yani watu waelewe zaidi. Yaani katika Biblia hata we Mkristo kuna kitu unakosea. Wakristo wengi nataka niwaambie namna hii. Katika Biblia hakuna mahali Biblia imeruhusu talaka. Hiyo kae ukijua hivyo. Katika Torati 24 aya yake ya kwanza mpaka ya 3 utaona Musa kweli aliruhusu talaka ifanyike, lakini ilikuwa na sababu na Bwana Yesu.
Pulse Media Trend.
Education, entertainment and promotion.